Hapa leo tumekutana kwa sababu ninazindua kwa mara ya kwanza ofisi yangu, lakini nikaona nisizindue peke yangu, niwashirikishe ili tuweze kupata taarifa kwa pamoja. Hapa hii ni ofisi inayohusika na urembo, ndio maana tumesema Mashauzi House of Beauty. Aina zote za urembo zinapatikana hapa, kwa maana ya wamama, wadada, wasichana mpaka watoto wadogo. Tunasuka pia watoto wadogo, lakini kikubwa tunaandaa maharusi wa kike, tunawaandaa kisaikolojia kwa sababu wanachokwenda kukutana nacho huko mbele tu, wengine tuna experience ya maisha hayo ya ndoa, lakini pia tukimaliza hapo tuna urembo wa kila aina. Tunasuka, tuna seti, tunaweka dawa, tunafanya bleach, yani kila aina ya kitu. Tunatengeneza kucha, tunafanya pedicure, manicure, tunafanya scrub, tunafanya body scrub, tunafanya yani vitu vingi, lakini pia tunahusika na uuzaji wa urembo. Nimekuwa wakala wa kuuza urembo, kwa hiyo nimeamua kuingia kwenye hiyo biashara rasmi. Kwa hiyo naambia karibuni sana, tunapatikana Kimara Temboni.
Okay. Labda pengine tungetegemea Isha angefungua branch nyingine ya vyakula. Unajua unafanya biashara ya vyakula. Labda kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi leo ufungue biashara aina tofauti kabisa ambayo pia labda pengine mtu alikuwa anatarajia kutoka kwako?
Mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa maarufu Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ukitaka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, hutaki kuchagua biashara moja. Kwa hiyo biashara ya chakula ninayo na ndio yenyewe imezalisha hii, kwa sababu hiyo ndio biashara ambayo ya kwanza kwangu mbali na mziki. Nimefungua biashara ya saluni kwa sababu kubwa moja. Mimi huyu mdogo wangu nilikuwa naimba naye Mashauzi Classic Modern Taarab Band, lakini kwa kipindi kirefu akawa amesimama kwa sababu ya majukumu ya ndoa na kifamilia.
Okay.
Lakini pia baadaye akanambia, kuna siku tu akanifanyia surprise, tuna show Mwenge, nikamwambia tunaenda kesho kwenye show, akaniambia mimi dada utanisamehe. Kwa hiyo kweli ilinikwaza. Utanisamehe kwa nini? Nasema nitakwambia siku nyingine, lakini leo kidogo niko busy. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu nishazoea anakuaga hivyo, anakuwa busy na mambo yake. Nikasema basi sawa. Lakini sasa alipokuja kuniambia mimi dada nimeacha mziki rasmi, nikasema kama ameacha mziki rasmi basi nitafanya kitu kwa ajili yako, kwa sababu mimi siwezi kukulazimisha kwamba lazima uimbe na mimi na nini. Kila mmoja ana nafsi yake na kitu ambacho kimemsukuma. Basi kwa hiyo yeye akawa ameacha mziki rasmi na nitamtangazia hapo, sio kama ataongea mwenyewe. Alikuwa anaitwa Saida Mashauzi au kipenda Sungura Mjanja. Lakini Sungura Mjanja ameacha muziki rasmi na kuingia upande wa pili wa dini. Sio kwamba toka zamani alikuwa hapendi dini, anapenda, lakini kwa sasa ndo ameamua kuacha rasmi. Kwa hiyo nikasema wacha nimfungulie hii, nimkabidhi yeye. Yeye ndo atakuwa balozi wangu hapa na yeye ndo namkabidhi hii ofisi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimewaita hapa niwaambie wale ambao wananiulizaga ulizaga Saida iko wapi, Saida iko wapi? Saida aliacha muziki siku nyingi, lakini akawa anafanya vitu vyake. Kwa hiyo nikamwambia kikubwa usiwaambie watu msipige nyimbo zangu, msifanye hivi. Kila mmoja, na unajua namna ambavyo unasema kitu, kila mtu na atakavyokipokea. Mwingine atakipokea positive, mwingine atakipokea negative, lakini wewe utabaki na imani yako katika nafsi yako, na Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho unakikusudia kila unapoamka na kujiombea kila wakati.
Okay.
Hivyo, yeah.
Sawa, mtu fafanulie vizuri hapa. Umemfungulia atakuwa balozi. Hapa kuna mkanganyiko kidogo. Hem, tuelezee vizuri watu wajue hii ni saluni ya Isha Mashauzi.
Ni saluni yangu, lakini nimemfungulia yeye. Yes.
Kivipi yani?
Aendelee kutafuta riziki upande huu ambao yeye hataki upande mwingine wa muziki. Okay, nikianza kwenye gharama hapa kwa haraka haraka ni kama milioni 53.
Okay.
Lakini bado kuna vitu vingine vinaendelea. Hii ina include kila kitu, kwa sababu hapa mimi nimepanga, sio kwangu. Kwa hiyo ukianza wenye kupanga, kuinvest, kuweka vitu vilivyomo, kama unavyoona kuna vitu vya kisasa, lakini pia kuna tumejitahidi kucategorize vitu tofauti tofauti. Nikikwambia tu wakati naenda kununua material ya kucha, nilikutana na bili, yani ni vitu vidogo nimebeba kwenye mfuko tu hivi, lakini niliondoka pale na milioni 3,500,000 nimelipa. Kwa hiyo nimeinvest pesa nyingi, lakini naamini kwa niliyemkabidhi, kutokana na imani alionayo, hizi pesa zitarudi na zitaongezeka zaidi na zaidi na zaidi.
Muziki.
Milioni 50 mtu anaweza kujiuliza, kuna nini cha special? Labda pengine mtu anaweza kusema, labda Isha kaongeza sifuri sifuri zile kama mnavyojua mastaa nyingi.
Uzuri ni kwamba mimi ni mtu ambaye naishi real life. Sina haja kumuongopea mtu, kwa sababu nikimuongopea mtu nimeiongopea nafsi yangu. Na nikimuongopea mtu itakuwa ninajidanganya mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu. Sina haja kuongopa, lakini inaweza kaa imezidi hivyo. Kama unaona, unaweza ukaona ni kisehemu kidogo, lakini nikianza kukupa daftari ambalo vitu nilikuwa nafanya wewe mwenyewe utaona, kwa sababu hapa palikuwa hapako hivi, tofauti na palipokuwa sasa hivi. Kwa hiyo nimeweka mzigo.
Okay.
Yeah.
Ni kitu ambacho nilikuwa natamani muda mrefu, lakini nafikiri labda muda sahihi ulikuwa hujafika labda, na Mwenyezi Mungu alikuwa hajataka labda kwa kipindi hicho cha nyuma. Hakuna ambacho kimenisukuma, ni mwenyewe moyo wangu na mapenzi yangu basi. Yaani kuacha rasmi sijaacha muda mrefu yani, ila kuimba sijaimba muda mrefu zaidi. Ila ile kutangaza labda na kumshirikisha dadangu kumwambia leo bwana ndo nimeacha, ni hivi tu karibuni kama miezi mitatu minne ya hapa karibuni. Lakini pia maisha toka niache mziki naona tu ni maisha mazuri zaidi, tena yenye amani kwa upande wangu.
Kitu gani kilikupelekea uache muziki?
Kitu kilichonipelekea kuacha mziki?
Nilikuwa simpisho. Nilikuwa simpisho hicho.
Hapana, hapana, hapana. Kitu kilichonipelekea kuacha mziki naweza kusema ni imani tu yangu mwenyewe. Nilikaa tu nikatafakari, nikaona maisha tuliotoka na tunakokwenda na dunia jinsi inavyokuwa, nikaona sina sababu ya kuendelea na hivi. Si kwamba labda ni dhambi kubwa kuimba, labda kwa upande huo siwezi kulichambua zaidi, ila kwenye imani yangu niliona tu ngoja niachane na hichi kitu nifanye vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu vinampendeza.
Ah, okay. Kwa hiyo maana hiyo uligeukia upande wa dini kama alivyofanya Sura, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hutaimba tena.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anisimamie zaidi. Labda kwa sababu nilikuwa natumia hiyo kutokana na kwamba watu wengi wanasema kwanza tunafanana kwa muonekano mpaka kuimba sauti. Baadhi ya nyimbo nikiimba mtu mwingine alikuwa anahisi ni Isha labda anaimba, ndio maana wakatumia zaidi kuniita nani Saida Mashauzi.
Unamwahidi nini Isha kwa leo? Amesema kwamba amekukabidhi hii ofisi.
Mimi kwa sababu kwanza nina experience na hii biashara. Kabla hicho kipindi pia nyuma wakati naimba nilikuwa pia nafanya hii kazi. Sawa. Ndio maana hata yeye alivyozungumza mwanzo alikuwa mara nyingi akinitafuta kwenye mambo ya mziki namwambia niko busy kwa sababu nilikuwa na hii jambo pia. Kwa hiyo mimi namuahidi hizo pesa ambazo amewekeza biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitarudi na zaidi na zaidi.
Inshallah.
Okay.
Saida, au ndo alikufanya uache muziki?
Hapana. Ndoa haijanifanya niache mziki na wala yeye mume wangu hahusiki na chochote hapa. Ni mimi mwenyewe na nafsi yangu. Hakuwahi hata siku moja kuniambia acha mziki ama majukumu ya ndoa yanifanye labda niache mziki. Hapana. Ni mimi mwenyewe nafsi yangu. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda muda mrefu. Hata hivyo pia nilikuwa nafanya for fun. So ile kwamba yani kwa ajili ya nilikuwa nafanya kwa ajili ya mapenzi. Nilikuwa napenda hicho kipindi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameniongoza, nimeachana nalo alhamdulillah.
Okay.
Okay, location ni mbali kweli, ni mbali na watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini sikufungua Kinondoni, Kijitonyama, sijui wapi.
Sababu huko inasemekana ni mbali.
Kikubwa nachokiangalia mimi huwa nazifuata huduma mbali, kwa sababu mtu anafuata kitu huduma nzuri. Kwa hiyo kuja kwetu huku, kwanza huku mimi ni maeneo ya kwetu, hilo la kwanza. Sisi tunakaa kituo cha pili kwa Msuguri, ndiko nyumbani kwetu, na hata yeye mdogo wangu anakaa pale. Huyo alikuwa anashughulika na ofisi yangu ya Kinondoni ya chakula, lakini nilikuwa naona kama anamtesa kwa sababu ana watoto. Sasa kufika kila siku asubuhi, alafu kurudi saa 5, saa 6, alafu na muda na mume wake, na nikawa nishaona hizo nini zake za kubadilika kitabia ya maisha. Nikaona kwa nini nimtese kuwa anakuja kila siku Kinondoni. Ndio maana nikaamua kutafuta location ya karibu. Lakini nikiamini kabisa Kimara pia kuna hitaji kuwa na saluni kubwa nzuri ambao watu watapata huduma, lakini pia na mimi nitakuwa karibu na majirani zangu, ndugu zangu na marafiki zangu wa huku. Kwa hiyo ni hivyo tu, na sio kwamba siwezi kufungua Kinondoni. Na mimi huwa sipendi kuchangamana na watu. Yaani hapa kuna saluni na mimi nikaenda kuweka saluni. Hapa kuna chakula na mimi nikaweka chakula. Hapa kuna hivi. Huwa napenda Tupate wateja kwa wakati mmoja, lakini kwa uzuri zaidi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi naamini kabisa wakija hapa watapata huduma nzuri, kwa maana kwamba mimi huyu mdogo wangu, uzuri ni kwamba mimi ni wa kwanza kuzaliwa, nina wadogo zangu wanne, na katika wadogo zangu wote na feel proud kwamba nimewasomesha na kuwalea. Huyu wakati namsomesha aliniambia kabisa, dada, mimi usinipeleke form ngapi ilikuwa? Form 5. Mimi nipeleke salon. Na nakumbuka nikampeleka chuo kimoja kiko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.